Katika kuimarisha uhusiano mzuri kati ya Tanzania pamoja na China, leo kuna hafla maalum iliyoandaliwa ya ugawaji wa zawadi kwa watoto wanaoishi vituo vya kulelea watoto yatima, na sasa tupo Mazizini. Hafla hiyo inafanyika ikiwa imeandaliwa na ubalozi mdogo wa China na imeratibiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na mgeni rasmi katika hafla hii ni waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Hafla hii imeambatana na ugawaji wa zawadi kwa watoto hao. Kupata undani wa taarifa hii ni kusihi uendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Uwasia Hamis Kombo na hii ni KHD Online TV. Karibu.
Balozi na tumehudhuria hapa, nadhani nimeamua nisiseme sana, nimeamua tu niseme kutangaza tu, lakini wanasema ndio hivyo, waziri ndio waziri tena, ndio mwanasiasa na mwenye wizara yake, mwenye watoto wake. Siwezi kwamba ndio niondoke tu kimya kimya jamani, nataka kusema asante. Kwa maana asante lazima tuseme. Kwa naomba na mimi niseme kwa niaba ya wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, ambayo kama ilivyopewa majukumu yake ya kazi ni mojawapo katika kuona inasimamia ustawi wa watoto wa Zanzibar. Tunashukuru sana Balozi wa China kwa ile ambalo leo mnatarajia kulifanya la kufanya uchunguzi wa kiafya kwa watoto wetu hawa. Tunasema sheshe. Nimepatia? Asanteni sana kwa hili. Katibu kazungumza vizuri kwamba hili lilianza tokea baada ya mapinduzi, kwamba Mheshimiwa Karume alikuwa amelifanya, na balozi hapo amezungumza vizuri kwamba mlituma timu yenu huko nyuma kuja kufanya hii investigation kwa watoto wetu, na sisi leo hii tunaendeleza jambo hili hili zuri ambalo kihistoria lina msaada mkubwa na mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Kwa sisi tunashukuru sana. Nitamke rasmi kwamba zoezi letu la uchunguzi wa afya kwa watoto wetu hawa katika kituo cha kulelea watoto Mazizini sambamba na kituo cha SOS zimezinduliwa rasmi. Nakushukuruni sana Mheshimiwa Balozi. Thank you very much. Thank you. Sheshe.
Today, I feel very glad that we are holding the Warm Children's Hearts Action for caring Tanzania Zanzibar Children's Health in the Mazizini House Orphanage. First of all, please allow me to express my heartfelt thanks.
Leo nina furaha kubwa sana kuweza kukutana leo hii katika shughuli yetu hii ya kuweza kuwasaidia watoto hapa Zanzibar katika nyumba
Your Excellency, when you will invite me to China? When you will invite me to China?
Me?
yetu hii ya Mazizini.
Me?
Yeah. So sure, we will try.
When?
Ana furaha kubwa sana na furaha zake hizi anazielekeza kwa Mama Mariam Mwinyi kwa juhudi zake mbalimbali anazozichukua katika kulinda na kutetea haki za wanawake na watoto hapa Zanzibar. Shukrani za pekee ziende kwa Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, kwa juhudi zake anazozichukua katika kuwalinda na kuwatetea wanawake hapa Zanzibar. Lakini pia shukrani za pekee ziende kwa mkuu wa kituo anayeshughulikia watoto hapa Mazizini kwa juhudi zake zinazowafanya watoto kila leo wawe na furaha, pia wakuwe katika afya nzuri. Ndugu washiriki wa shughuli yetu hii, ukumbuke kwamba
Kwamba kwanza tunawashukuru ubalozi pamoja na timu yote iliyofika hapa kwa ajili ya kutusaidia sisi watoto wetu wa Mazizini. Kushiriki kwao tu kufika hapa Mazizini kwa kweli ni kitu muhimu sana, lakini pia haikuanza leo hii. Mheshimiwa Abedi Amani Karume marham alikuwa ni wa mwanzo kuona umuhimu wa kuangalia hifadhi ya watoto wetu, ndio maana kukaanzishwa Mazizini, na hii mwanzo ilikuwa Forodhani mwaka 1966. Kwa hiyo muono wa kuona kwamba haki za kijamii na haki za watoto wetu zinapatikana, hasa wale ambao wako katika mazingira magumu. Lakini pia tunashukuru ushirikiano ambao unaendelea baina ya Zanzibar pamoja na China, kwa sababu ushirikiano huu kwa kweli ni ushirikiano madhubuti, na hii inatuonyesha kwamba hakuna mtu ambaye atakayeachwa nyuma.
Moja kati ya juhudi na jitihada za Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto ni kuhakikisha kila mtoto anapata vifaa vya kuendea shule, haijalishi yupo katika hali gani. Kama unavyoweza kuona nyuma yangu ni wizara husika ambayo wamejitahidi katika kuhakikisha wanagawa vifaa hivi kwa watoto yatima. Kumbuka hafla iliyofanyika ni utiaji wa saini wa makabidhiano ya zawadi kati ya ubalozi mdogo wa China pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto. Nyuma yangu ni watoto ambao wana nyuso za bashasha na furaha kutokana na ugawaji wa zawadi hii. Nikusihi uendelee kufuatilia KHD Online TV kwa kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera Saadat Mussa, mimi ni Uwasia Khamis Kombo. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.